Oa, Malinyingi, Malinyingi, wewe ni mkubwa kiumri tu, ila mimi ni mkubwa kiboksa. Nitakupiga jabu mshale, right mkuki. Utachagua ufe na upi. Tukutane Safari ya Beach, bado hujasema.
Mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media popote ulipo, kama ilivyo ada, ni kuelekea tu kwenye Safari ya Beach, na mimi kama mtangazaji wako ninapata fursa ya kutembelea gym mbalimbali ambazo jimu hizo zinatoa mabondia ambao watapanda ulingoni kwenye pambano la Safari ya Beach bado hujasema Dar Boxing Derby Oktoba 2023. Mimi naitwa Hamadi Kombo na leo nipo maeneo ya Manzese huko, nimemfuata miongoni mwa bondia ambaye atazichapa siku hiyo. Mimi nakusihi usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV. Instagram tunapatikana kama Official Peak Time. Yupo pembeni hapa bondia ataweza kujitambulisha na anaenda kuchezana nani kwenye pambano hili la Dar Boxing Derby Safari ya Beach. Usiondoke. Majina yako matatu na vile vile Watanzania wangependa kufahamu unatoka gym gani na kwa kocha gani na upo mazoezini unafanya mazoezi kwa ajili ya pambano gani na bondia gani ambayo unaenda kucheza naye.
Kwa majina naitwa Juma Rashid Kijo, natokea gym No Talking Gym dhidi ya kocha mzazi Respect au Putin.
Tunafahamu hapo upo kwenye training na pengine hii training yote ni kwa ajili ya pambano gani na unaenda kucheza na bondia gani?
Hii training naenda kucheza na mpinzani anaitwa Jackson Malinyingi katika pambano lililopewa jina Safari ya Beach.
Na maandalizi mpaka hivi sasa amefikia wapi?
Nimejiandaa vizuri na tumaini niko vizuri mpaka sasa hivi, na kocha wangu mzazi Respect na anazidi kunipa mazoezi ya kumpiga mtu, kumuua, yani sio kumaliza naye, ni kumuua kabisa, yani kwa sababu kocha wangu ananifundisha roho mbaya na sasa hivi roho mbaya ishakaa. Maana nikiongea ananifundisha roho mbaya, kocha mzazi ndo kocha mwenye roho mbaya Tanzania. Yaani yeye anafundisha kuua, hafundishi kumaliza mtu, anafundisha kuua. Kwa hiyo mimi nimwambie tu Jackson Malinyingi, mzazi kaniambia nije kuua, kwa hiyo ajiandae.
Watanzania walikuona kwenye pambano la kule Morogoro na pambano lililochezwa na Twaha Kiduku na ulicheza na Gilbert Machupa ukafanya vizuri, pengine wategemee kile ama wategemee zaidi ya kile.
Kiufupi sijaonyesha kitu ambacho nilitaka kuonyesha kwa sababu pambano lile lilikuwa limeenda vurugu vurugu kidogo, lakini nimeonyesha kile ambacho kocha wangu kaniambia nikifanye. Kwa hiyo nimempiga vile, ilikuwa sio lengo langu. Lengo langu alikuwa akazindukie kabisa hospitali huko au warudishwe tu mwili huko, lakini nimempiga kazima. Lakini pambano hili hapa na waahidi wa Tanzania, ambulance nayo pia inahitajika hapo uwanjani.
Kipi ambacho kinakuaminisha?
Niko fiti na afya bora, nafanya mazoezi, nakula vizuri, kocha wangu anasimamia na anajua kila kitu ambacho mimi nakifanya. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri.
Neno moja kwa mpinzani wako ukiwa kama anakutizama hapo, Malinyingi Jackson.
Joseph Malinyingi, nakupiga right, nakupiga jabu mshale, nakupiga right mkuki. Jabu mshale, right mkuki. Sasa sijui utachagua ufe na upi, mshale au mkuki. Na kuua kaka. Wewe ni ukubwa wako ni manamba tu. Mimi ndo mkubwa wako kiboxing. Na kuua kaka, jiandae, nipo nakuja. Tukutane Safari ya Beach.
Watanzania wanakufahamu kama Rais wa Putin, wangependa kufahamu majina yako matatu na vile vile training ama mazoezi yamefikia wapi kuelekea Safari ya Beach dhidi ya Malinyingi.
Mimi majina yangu naitwa Christopher Mzazi, wenyewe wamenipa jina Raisi wa Russia, ina maana Putin. Mimi nachowaambia Watanzania kwamba mimi, msikilize maneno ya watu mnasema mimi sio Mtanzania. Mimi ni Mtanzania, sema roho yangu sio ya Kitanzania, roho yangu ya Kilasha. Nimesema awali nimefungua duka la vifaa vya kujinyongea. Namshukuru promoter kuniletea mteja mwingine, tutamnyongea baharini kwenye Safari ya Beach. Huyu Jackson Malinyingi atanyongwa mchana kweupe. Mnyongaji yuko tayari, Juma Kijo, nadhani mmeona mazoezi yake. Watanzania mfike kwa wingi, muangalie siku hiyo, bado hujasema, damu zitamwagika, bahari itakuwa nyekundu baada ya kuwa ya blue. Yeye sio daraja, yeye ni binadamu ambaye anatarajia kufa. Ina maana kipigo atakachokipata, mimi naomba wazazi wake waje kuangalia bichi kuna nini.
Na kipi unawaambia Watanzania ambao wanasita kujitokeza kwenye pambano la Safari ya Beach bado hujasema?
Watanzania kwanza nawaambia wafike kwa wingi kwenye Safari ya Beach, bado hujasema. Na kuna wale masekandi wa Mbeya wanakujaga na mataulo ya kuwapepea. Nataka wafike na wale mataulo kwa sababu wakienda kuogelea lazima watajifutia. Watanzania wote naongea tena, Rais wa Russia, vita ndo maisha yangu. Hiki kivita nilichopewa, njooni muangalie pale kwenye Safari ya Beach damu zinavyomwagika. Na sio huyu tu, bado wengine wanajijua hawataki kujionyesha. Wafike Safari ya Beach waone mwenzao anavyokufa.